Nimekwambia kuna sehemu na wahi, nitakuja kukwambia.
We Nana. Nana. Hapa napaswa niende kwa dada yake nikajua tatizo ni nini.
Oh, CHAIRMAN. CHAIRMAN. CHAIRMAN.
Yeah. Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu.
Mume wangu, maji yako tayari.
Asante. Subiri kwanza, kachi. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Kwa nini hutaki kusikiliza ninachokizungumza mimi? Unavunja amri yangu, makubaliano niliyokuambia mimi na wewe. Tambua mimi ni mumeo na nilichokuambia ndiyo unachotakiwa kukifata. Leo namkuta mtu nyumbani kwangu unaongea naye, ni nani huyo na kwa nini umlete? Ina maana na wewe una amri hapa nyumbani, si ndio?
Ndugu yangu, mimi nimekuja na kilichonileta hapa, kuna taarifa nimezisikia kwamba Nana amekimbia katika mji na sijui wapi amekimbilia.
Nana amekimbia?
Eh.
Wewe taarifa hizi kakupa nani?
Katika pita pita zangu huko mitaani huko. Yaani nasikia kwamba Nana ameondoka katika mji. Na niliposikia hizi taarifa tu nikasema moja kwa moja niende kwa ndugu yangu. Yaani nijua ananisaidia vipi. Kama unavyojua mimi yule mtoto mimi nampenda. Ila nasikia tu amekimbia, sasa mimi sijui wapi amekimbilia ndugu yangu. Sasa sijui unanisaidiaje ndugu yangu.
Kweli hapo umeniaminisha kwamba kweli una mapenzi ya dhati na Nana. Ama kweli wewe Nana unampenda. Tena unampenda kweli kweli. Na mimi rafiki yako sasa siwezi kukuacha wewe unaendelea kuteseka na kuumia. Mimi kama unavyojua dada yake Nana mimi rafiki yangu. Nitamfika nikamuulize kwa kina nini hasa Nana kilichomkimbiza na amekimbilia wapi.
Hiyo ndio sababu ya msingi. Na hiyo ndio kitu cha muhimu kabisa ndugu yangu. Wewe ndio msaada wangu uliyebaki. Hakuna mtu mwingine yote atakaye kunisaidia kwenye hili tatizo. Na hilo kuhusu swala la mwenyekiti sijui nikae mbali na Nana. Ndugu yangu upendo, yaani upendo mimi ndio kinachonisumbua kwa yule mtoto, japo sijawahi kutoa hisia zangu hata siku moja kumwambia, lakini mimi nampenda.
Basi mimi labda nikutoe shaka tu rafiki yangu. Wewe ndio hofu. Mimi nitalipambania hili. Na wewe kweli una mapenzi ya dhati. Wewe wana kibongo bongo hiyo wewe hakuna. Basi haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo unanihakikishia utaenda kwa dada yake?
Nitazungumza naye kila kitu na jibu nitakalolipata kule nitakuja kukwambia wewe.
Mimi ndio maana nakukubali sana ndugu yangu. Sasa hapa kidogo na amani ya moyo kwa sababu umenipa majibu mazuri. Najua hujawahi kuniangusha ndugu yangu. Kwa natumaini mpaka kesho au jioni jioni hivi utanipa majibu sahihi.
Acha maneno mengi. Kuna miogo mimi nimeandaa. Twende tukakanyage, maisha mengine yaendelee.
Sina hamu ya kula ndugu yangu. Baadaye tutaonana. Baadaye bwana.
Poa ndugu. Huyu bwana kweli huyu ana mapenzi ya dhati. Ila na mimi sitakiwi nimwambie chochote, abaki hivyo hivyo, awe kama mjumbe ndio wangu, awe kama kivuli changu. Mwenyekiti anajua yeye, kumbe niko mimi.
Mume wangu, yule ni mwanamke mwenzangu. Nimejiona hapa mpweke ndio maana nikamuita ni ili tupeane ushauri.
Sitaki kulisikia hilo. Tena nielewe. Mimi nilishakwambia hapa sihitaji mtu wote afike wala uwe naye. Leo unaniletea watu, unakiuka ninachokwambia mimi, maelezo yangu. Unataka kumsikia nani zaidi ya kwangu mimi mmeo? Sasa nisikilize. Sihitaji mtu wowote hapa nyumbani kwangu, wala njiani nisikuone naye. Iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
Ndio mume wangu, nimekuelewa.
Kaniletee taulo nikakoga.
Yanaumiza. Yanaumiza. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Hodi. Wenyewe.
Karibu. Jikoni.
Shemeji, mimi mbona nachanganyikiwa? Nimekutana mdogo wako kule anakimbia, haniambii cha maana. Umemfanya nini Nana? Na anakwenda wapi?
Shemeji, ni bora mdogo wangu aondoke kuliko akae hapa adhalilike na wewe mwenyekiti wako.
Ebo, shemeji, chanzo ni mwenyekiti ndo akimbia hivi?
Kwa hiyo unataka kuniambia mwenyekiti bado anamsumbua, si ndio?
Ndio, chanzo ni mwenyekiti, tena kibaya zaidi. Amesema akimkataa atamuua.
Mwenyekiti amefika huko. Amefika huko. Sasa shemeji, sawa kama mwenyekiti amefikia katika swala zima la kumtishia maisha yake, kwa nini usinishirikishe mimi sasa? Leo hii ionekane Nana sasa akimbia katika mji wake bila mimi kujua chochote, na unajua mimi mtu muhimu katika maisha yake.
Shemeji, unafikiri mimi ningefanya nini? Unatambua fika mimi mwenyewe mdogo wangu nampenda. Kibaya zaidi tuko wawili. Nife mimi anizike Nana, afe Nana nimzike mimi. Mimi wazazi wangu wameniachia Nana, lakini kwa hiki kilichofikia shemeji yangu sina msaada zaidi ya kuondoka hapa.
Shemeji, iko unachokisema huenda ni sawa kwa sababu mmezaliwa, lakini sasa hebu angalia hili jambo shemeji yangu. Mimi napitia wakati mgumu shemeji kwenye hili, na mimi na mapenzi dhati kwa mdogo wako. Lakini sasa yule ni mtoto wa kike. Wewe huoni kwamba kuondoka sehemu asipopajua ni kumtoa sadaka?
Mama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Imekuwa vizuri sana kukuona kijana wangu. Tena Mungu anikamatia yule mtumi wangu ambao mimi na kiu naye. Nisikilize vizuri. Wewe una mahusiano na Nana. Sasa Nana ni mchumbangu mimi. Sasa ole wako uendelee naye. Nadhani wewe unanifahamu vizuri mimi. Basi nifahamu hivyo hivyo unavyonifahamu. Usitake kujua upande wangu wa pili kwamba mimi nani. Aswa nikikasirika na pale ninapochafuka moyo, utakuwa namna ya kisosi. Ukatamka mbuyu kaa vizuri, nataka kutua usianguke, wakati huna uwezo wakata kuuangusha huo mbuyu. Achana na Nana.
Mzee wangu naomba nisamehe sana. Nakiri kuanzia saa hizi. Wallahi tena nikitoka hapa tu mimi naachana na Nana. Tena haki ya Mungu mzee wangu. Naomba unisamehe sana.
Asante kwa hiyo kutii pasipokuwa na shuruti.
Yanaumiza, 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 yanaumiza. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ah, oh, ukweli unauma.
Hisia zangu zinanituma. Mume wangu kuna jambo ananificha. Ila nahisi rafiki yangu analijua. Na mume wangu hataki niwe na ukaribu naye. Da. Ila sio mbaya. Nitafanya kila namna. Nitafanya kila njia. Ili mradi tu niweze kukaa na rafiki yangu anieleze hata kidogo. Nitafanya kila namna. Nitafanya kila njia. Hata ya magendo ili nimfikie rafiki yangu. Anieleze jambo alilotaka kuniambia na atanifanyia kazi yangu. Ee Mungu nisaidie.
Lakini shemeji, haya mengine umeyataka wewe. Nani alikufuata mara ngapi shem? Alikufuata mara ngapi? Alikwambia umtolee barua umuoe. Lakini wewe ulikataa katu katu. Na ukimwambia eti bado muda hujafika. Kweli?
Shemeji, unachokisema huenda ni sawa. Lakini mimi na swala la mapenzi ya Nana hakuna kitu ambacho mimi namficha. Kila kitu kiko wazi. Anaelewa na mpango wetu jinsi ulivyo. Ilipaswa shemeji wewe kwanza unishirikishe mimi kabla kufanya maamuzi.
Shem, unataka nifanyaje mimi? Unataka nifanyaje?
Sawa shemeji, mimi najua kabisa wewe unipendi na ulipenda kabisa mdogo wako aende mbali na mimi. Wewe unapojua wapi alipo unaanza sababu sababu. Sawa, nashukuru shemeji yangu, nashukuru.
Shem, bado tujadili tunafanya nini, unaondoka? Ah! Ah. Kwani nini hiki jamani? Kwani nini? Kila siku sisi tu jamani. Ah, tupunguzie basi mizigo. Ah.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu nataka kuniua. Kashatuma vijana ili
Sasa hapa Wewe mpaka umekiri makosa yako kwa mwenyekiti. Wewe kweli una mahusiano na Nana?
Hapana. Mimi sina mahusiano na Nana. Ila unajua kabisa kwa mimi nampenda Nana na sikuwahi kusubutu hata siku moja kusimama kwambia Nana mimi nakupenda. Ila kinachoniponza ndugu yangu ule ukaribu wa Nana. Nana akienda kisimani nipo, akienda sokoni nipo, akipita huku nipo. Ndio ule mzee anajua kama mimi natembea naye.
Huo ni ujinga. Wewe mwenyewe ni domo zege. Usemi lolote. Unakuwa ni mtu kivuli, yani ina maana kwamba wewe, yani tuseme umekuwa kama fisi sasa. Yani uko mtu wa hivi, yani fisi anafuata mkono wa binadamu anaweza kusema utaanguka pale, utaanguka pale. Mwisho safari inakwenda. Na mwisho siku anafeli. Ndio kama wewe sasa kinakuja kukuponza wewe ni ujinga wako. Hujawahi kumtongoza Nana, hajui kama wewe unampenda wala kitu gani. Leo unakuja kupata katika madhahama ambayo ikuhusu. Utakuja kufeli. Mwenyekiti sio mtu mzuri. Atakuja kupoteza yule.
Hivi Tunda, kwa nini umeshindwa kunielewa? Kwa nini umeshindwa kunielewa? Yaani kukupa maelezo yangu umueleze mdogo wako, umeamua kumwambia akimbie. Hivi wewe unanitafuta nini? Nakuuliza, unanitafuta nini?
Mwenyekiti, usione hivi nilivyoduaa ukazania na kudharau. Hapana. Ila naduaa kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Unazidi kunichanganya. Mimi natambua Nana hajatoroka. Nana yupo. Lakini unavyoniambia Nana katoroka, unazidi kunivuruga. Maana mimi dada yake kaniaga anaenda kwa rafiki yake. Wewe unakuja hapa mwenyekiti unanishutumu mimi kuniambia mimi nimemtorosha mdogo wangu. Hapana. Nakuomba nielewe basi. Ila tambua Nana yupo ndani ya hichi hichi kijiji chetu.
Nisikilize vizuri. Mimi sio mtoto mdogo, Nana katoroka. Mimi sio mtoto mdogo, Nana katoroka. Na nikwambie kitu.
Kwa ndugu yangu unanisema.
Mimi nakusema ili nikuelimishe na kuepusha sehemu ambapo utakuja kuingia kwenye matatizo. Kwa sababu ya maisha kuna leo na kesho. Wanzako wanapokuwa madomo zege na miili inahitaji ile kila miamsho miamsho, wanaoa. Lakini wewe kuoa utaki, mzee unafuga midevu tu, unafuatafuata nani huku na huku, uje wewe kumtongoza hata siku moja, huo ni upumbavu, utajua kupotea. Mimi nakupa ushauri wa bure kama rafiki yako huu.
Sasa ndugu yangu, acha kunisimanga kwa eti kisa mimi domo zege sasa kutongoza ndio unaanza kunisimanga. Cha msingi cha kunisaidia mimi ndugu yako ili niepuke Nana yule mwenyekiti. Mwenyekiti unajua ana 100% kama mimi natembea na Nana. Na iko kitu sio cha ukweli. Sasa ndugu yangu inabidi nahitaji msaada wako kwa sasa. Nifanye nini ili nimwepuke yule mwenyekiti?
Kwa hiyo ina maana kwamba yani nikusaidia kwa vitu vya kipumbavu. Cha msingi cha kukusaidia na kukushauri kama rafiki yako, na itakuwa msaada kwenye maisha yako. Wewe endelea kuwa mbali na Nana. Mwenyekiti ana akili timamu. Anajua baya na zuri. Yeye akishaona vipimo vyake tu kwamba sasa hivi uko mbali na Nana, akufuati. Ila ukiendelea sana kunusanusa hivi yani, hiyo ndio itakupoteza.
Kwa hiyo nikae mbali na Nana.
Kaa mbali naye.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani mapenzi.
Kinachofichwa ni kichwa cha kuku, sio bichwa la ng'ombe. Mipembe ile inaonekanaga hata kama utatia kwenye roba. Sasa wewe unanitafuta kitu, na hicho unachokitafuta utakipata. Nielewe kweli kweli, alipo Nana mimi nipo. Hakuna kitu chochote chini ya jua kinachonificha mimi. Unanielewa hilo?
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo unavyotaka.
Labda nikwambia kitu, lisemwalo lipo, hilo unalolitafuta utalipata.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu. Nataka.
Wewe nani?
Samahani kaka.
Samahani ya nini sasa?
Naomba unisaidie.
Dadangu, sasa hivi usiku wote unatokea wapi?
Naomba tu unisaidie na matatizo.
Ukweli unauma, ayo, haipendezi hivyo, ayo, haipendezi hivyo. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu. Oh, CHAIRMAN, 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 CHAIRMAN. Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua. Oh,